Mtazamaji, karibu kwenye taarifa za MBIU ya KTN. Ni saa 10 na dakika 2 saa za Afrika ya Mashariki. Mtazamaji, mimi naitwa Ali Manzu. Watu wengine watatu wamefariki kutokana na athari za pombe ambayo waliibugia hapo jana katika eneo la Bahati mjini Nakuru na kufikisha jumla ya maafa hadi watu 8 kulingana na walioshuhudia kisa hicho, waathiriwa ambao walionyesha dalili za kunywa sumu. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Ibrahim kutoka Nakuru ambaye amefuatilia kwa ukaribu sana taarifa hizi ambazo zilitokea hapo jana. Ibrahim, asante sana kwa kuwasiliana nasi. Hivi idadi imeendelea kukua ya wale ambao walifariki na kufikia watu 8 kufikia hii leo. Labda hakuna taarifa zozote za kuthibitisha haya? Upande wa polisi wanasema nini na mmefuatilia mambo gani hasa?
Na Manzu, tuwaweza kuthibitisha kwamba kufikia sasa ni watu 8 ambao wamefariki baada ya kubugia pombe hiyo hatari ambayo ilinywewa katika eneo la Hodi Hodi. Ni katika kijiji cha Hodi Hodi katika eneo la Kabatini, eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru. Aliyethibitisha haya leo hii ni waziri wa afya katika kaunti ya Nakuru, anaitwa Daktari Gichuki, ambaye alisema kwamba wengine watatu hawa walifariki. Lakini kumbuka kwamba jana tulipokuwa tukiripoti ilikuwa ni watu watano ambao walikuwa wamefariki, na wale watano walianza kufariki siku ya Jumatatu. Jumatatu mtu mmoja alifariki, kisha Jumanne, hiyo ni jana, wengine wanne wakafariki, na mmoja alikuwa amelazwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Bahati, huyu akiwa alikuwa ni mwanamke mwenye umri wa miaka 36 na aliyekuwa na ujauzito wa miezi 7 kwa jina Eunice Nyambura. Na leo hii miongoni mwa wale watatu waliofariki ni huyo Eunice Nyambura ambaye alifariki baada ya kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Bonde la Ufa hapa mjini Nakuru, na alikuwa akionyesha dalili za kunywa sumu kama ulivyosema, na pia kubugia pombe kupita kiasi. Halafu wawili waliokufa baadaye walitolewa vijijini na kuletwa moja kwa moja hadi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Bonde la Ufa hapa mjini Nakuru. Ikumbuke kuwa Manzu, inasemekana kwamba ni watu 15 walioshiriki kunywa mvinyo hii siku ya Jumapili, na kwa sasa ikiwa ni watu 8 wamefariki, kuna watu 8 wamefariki, wawili leo hii wamepelekwa hospitalini, kuna watu watano ambao bado hawajulikani walipo ama walivyo, hawajulikani wapo hai ama hawapo hai. Kwa hiyo bado maafisa wa afya ya umma wanaendelea kuwasaka katika vijiji hivyo ili tu kubaini wako wapi. Lakini pia ni vyema kusema kwamba haijabainika haswa ni aina ipi ya pombe ambayo ilinywewa na watu hawa 15. Manake wote ambao waliinywa pombe hiyo na walikuwa wamefikishwa katika hospitali hawakuwa wakiweza kuzungumza, walikuwa katika hali mbaya ambayo hawangeweza kuelezea ni nini haswa walichokuwa wakinywa. Pengine wale wawili ambao wamepelekwa hospitalini leo hii, mmoja wao aliweza kuzungumza nasi awali, ambaye alikuwa akionyesha dalili akisema kwamba pia anapoteza uwezo wa kuona leo hii. Pengine baadaye watakuwa wakihojiwa waseme nini haswa walichokunywa. Lakini kulingana na maafisa wa idara ya upelelezi ni kwamba chembechembe za pombe hiyo ambayo ilipatikana tayari zimetumwa katika maabara ya polisi huko mjini Kisumu ili kubaini haswa ilikuwa nini, na wanasema kwamba matokeo yatakuwa yakijulikana baada ya siku 3. Lakini kwa sasa tunavyoweza kuarifu ni kwamba watu 8 tayari wamefariki. Mmoja wale 8 pia ni yule mgema mwenyewe ambaye alikuwa ametayarisha pombe yenyewe. Kwa hiyo ndio inafanya ugumu zaidi wa kubaini ni kipi haswa ambacho walikuwa wakinywa. Lakini pia tumepata kusikia kutoka kwa viongozi wa kisiasa na pia wakazi ambao wanalalamika kuhusu hali mbaya ya ama utepetevu wa maafisa wa polisi katika eneo hilo. Wanasema kwamba uuzwaji wa pombe katika eneo la Hodi Hodi na pia katika eneo la JC ni jambo ambalo limekithiri sana, haswa ikizingatiwa kwamba makao makuu ya polisi katika kaunti ndogo ya Bahati ni kama hatua 200 kutoka mahali ambapo tukio hili limefanyika. Kwa hiyo tunasubiri tu tuone ni kipi ambacho kitakuwa kikifuatilia baada ya hii, manake kamishna wa kaunti ya Erastus Mbui, kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru Beatrice Kiraguri, wote walikuwa katika eneo hilo. Pia gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, wote walifika katika eneo hilo kuweza kuzungumza na watu na kutafuta suluhu ya tatizo hili. Lakini kwa sasa na pia katika taarifa zetu zijazo tutakuwa tukimwarifu mtazamaji vyema kabisa kuhusu taarifa hii. Kumbuka tumezungumza na mmoja ambaye alikuwa anasema anapoteza uwezo wa kuona na lakini kwa sasa tukizungumza yupo katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Bonde la Ufa. Manzu.
Asante sana. Kabla sijakuacha, itakuwa ni vyema pia tuwafahamishe watazamaji wetu, manake jana kwenye taarifa yako uliweza kutangaza kwamba Upande wa polisi pia wameanza kuangalia namna ambavyo wanaweza pata zile sampuli, ambapo ni vizuri tumesikia kwamba tayari zimepelekwa katika maabara. Je, wameweza kushika yoyote ambaye hivi sasa labda wanamzuia? Tunafahamu Mgema pia labda alionja hiyo, na kama unavyosema kwamba alifariki. Kuna yoyote mwingine ambaye ameweza kuzuiliwa na polisi ili kusaidia katika masuala ya uchunguzi? Maanake hii ni kesi tayari.
Hamna yoyote kufikia sasa aliyekamatwa kutokana na kesi hii. Manake dakika chache tu kabla ya kwenda hewani katika taarifa hizi za MBIU ya KTN, nimempigia simu kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru Bi Beatrice Kiraguri, ambaye amesema kwamba hamna yoyote, na pia akasema kwamba atakuwa akiwasiliana na ile idara ya upelelezi wampe taarifa zaidi, taarifa ya sasa kuhusu kisa hicho. Lakini tunavyofahamu ni kwamba wengi walitarajia kwamba yule Mgema angekuwa akikamatwa, lakini kama ulivyosema Manzo na kama nilivyosema awali, Mgema mwenyewe alifariki. Kwa hiyo ni kesi ambayo ni ngumu kuweza kubaini kwa sasa hadi wakati ambapo matokeo yatakuwa yakitoka kutoka kwa maabara ya serikali na pia matokeo ya ambayo wanafanya kwa kimombo postmortem ya wale ambao walifariki, ndio itabainika zaidi haswa ni kwa nini watu hawa walifariki. Lakini hapo awali kulikuwa na madai tu ambayo hatuwezi kuthibitisha kwamba kulikuwa na mtindo wa kuiba mvinyo ama baadhi ya vitu ambavyo vinatumika katika kuunda mvinyo huko, na mmoja wale watu ambao walikuwa wakiunda mvinyo walitia sumu katika vitu vyao na ili tu kuweza kuwakamata wezi, lakini ni jambo ambalo halijahakikishwa na yeyote. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba kwa hakika hili ndilo lilifanyika, maanake tukizingatia kwamba Mgema tayari ameshafariki, basi ni kesi ngumu Manzo, na ni kesi ambayo tutakuwa tukifuatilia pindi tu tutakapokuwa tukipata mwanga zaidi, tutakuwa tunajua ni vipi, na pia tutakapojua wale watano ambao bado kwa sasa hawajulikani walipo, huenda ni wagonjwa wamejifungia manyumbani mwao, ama huenda wako sawa salama salmin, hawataki kuzungumza, ama hata huenda pengine ikiwa mbaya zaidi huenda hawapo, hatujui kwa sasa, lakini pindi tutakapobaini pia walipo watano hao, tutakuwa tukimwarifu mtazamaji. Manzo.
Asante sana taarifa hiyo ya Ibrahim hapo, manake Mgema anapofariki ule ushahidi utasalia vipi, ama ni nani mwingine atakuwa ni miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wanatoa ushahidi namna ambavyo ama kilichopelekea vifo hivyo ndio ni pombe, lakini ni nani ambaye atakayekuwa mbele kizimbani? Mtazamaji, tukiachana na hayo na tukisubiri taarifa pia kutoka kwa mwanahabari mwenzangu Ibrahim Karanja kutoka Nakuru, kamati ya bunge inayosimamia kanuni na sheria imetupilia mbali pendekezo la tume ya IEBC kuhusu masharti ya uchaguzi na pia viwango vya hela kwa kusema kwamba yalichapishwa kabla ya kuidhinishwa na bunge kama inavyotakikana kisheria.
Much as we think those regulations or what was gazetted is good for the country going forward, unfortunately, the way it was done is what we call in law a nullity ab initio. They must regularize because that is their work. So I move for annulling.
Honorable Madilo.
Yeah, Honorable Chair, just listening to the Commission, you can clearly tell there was a misinterpretation on their part, particularly that these are not regulations. That's why they isolated all the other issues and put the limit, and they thought that can pass. But you see, out there people think Parliament doesn't scrutinize laws. On this one, Parliament is very clear. Unfortunately, and Chair, it is good for you to put it on record that it is not necessarily that Parliament is against campaign limit limitation of campaign financing. No, it's just that things have to be done within the law. And so analysis is the way to go. But we can give a redemptive proposal of like the amendment to the Act. But that is not on us. It is Parliament. Yeah.
Honorable.
Need to capture our decision on the draft election campaign financing regulations. These are draft. And my proposal is that in spite of the fact that these were delivered to Parliament on the 5th of August and tabled on the same day, as we speak today, they are out of time. Even if we take whatever decision, even if we approve them, they cannot be gazetted within a period of 12 months. Therefore, these draft regulations are also out of time and therefore cannot actually be within the purview of Parliament to consider. We therefore make a report to Parliament that even these regulations are now time barred.
Walimu, wazazi pamoja na wanafunzi katika Naam, kumradhi. Walimu, wazazi pamoja na wanafunzi katika shule ya msingi ya Mumbetsa iliyoko eneo bunge la Ikolomani kule kaunti ya Kakamega wanaishi kwa hofu baada ya mjengo mpya wa ghorofa mbili ambao ulijengwa kwa ufadhili wa CDF kuonyesha mapungufu na kuanza kutikisika mara kwa mara katika kile ambacho kinaonekana kama kujengwa kinyume na masharti ya Wizara ya Elimu. Sasa walimu katika shule hiyo wanamtaka mwanakandarasi ambaye alihusika pamoja na mhandisi kukagua upya jengo hilo na kuthibitisha usalama wake. Mbunge wa eneo hilo Bernard Shinali amemtaka mhandisi mhusika kuwajibika ama kuwajibikia malalamishi hayo. Mwanahabari Willy Lusige na taarifa hiyo.
Tupo katika shule ya msingi ya Mumbetsa katika eneo bunge la Ikolomani ambapo wazazi wamekuwa na hofu huenda wanafunzi wanaosomea katika mjengo huu wakaweza kukumbwa na maafa kama yaliyoshuhudiwa mwaka mmoja uliopita katika shule ya msingi ya Kakamega ambapo zaidi ya wanafunzi 15 walifariki baada ya mjengo kama huu kuporomoka. Kwa hivyo ni mjengo mpya ambao umejengwa kuweza kusaidia shule hii kustahimili idadi kubwa ya wanafunzi, manake pia yale madarasa mengine yalikuwa yameharibika, lakini inaonekana huenda mwanakandarasi alifanya kazi ambayo si ya kuridhisha, manake walimu pamoja na wazazi wamekuwa wakilalamikia kule kufunguka kwa milango kwa kwenda upande wa ndani, kando na kinyume na sheria ambazo zinasema milango ya shule inafaa kufunguka ikitoka nje, ndiposa wakati mkasa unapotokea inakuwa rahisi kwa watu kuweza kutoka na kuingia ndani. Na pia lalamishi lingine limekuwa ni kwamba ile mihimili ya kushikilia nyumba imeweza kuwekwa katika maeneo ambayo si mazuri, na wanahofu kwamba wakati mwingine wanapotembea kwa wingi wanasikia mjengo mwenyewe ukiweza kutetemeka. Kwa hivyo tulizuru shule hii tukazungumza na walimu na hiki ndicho walichokuwa nacho cha kusema.
Mimi kwa majina ni Florence Mahungu. Nimekuwa hapa tangu mwaka wa 2013 kama mwalimu. Jengo hili limeanza nikiwa hapa, nikaona kazi ikiendelea, tukafurahia, watoto wakafurahia. In fact, wakati ilionekana kumalizika, idadi ya watoto shuleni iliongezeka, sababu watoto wengi walitamani kuja kusomea kwa ghorofa. Lakini baadaye watu walianza kulalamika juu ya makosa kidogo kidogo walikuwa wanaona. Hayo malalamiko yalipelekwa CDF ambao walishughulikia, sababu nikiwa hapa nimeona wakituma watu wao kuja kutafuta hayo makosa na kurudisha ripoti. MP ametuma watu wake nao kuja pia kushughulikia hayo makosa, lakini sasa hatujaelewa ni kwa nini mpaka wa sasa hatujapewa uhuru wa kutumia hilo jengo. Lakini kwa sababu madarasa mengine yana shida, wakati mwingine watoto wameambiwa waingie wakae hapo kidogo. Milango imetengenezwa kwa njia ya kufunguka ikirudi ndani, na kulingana na ushauri ambao ulitolewa baada ya ajali kadha wa kadha kwa mashule, walisema milango inatakana ifunguke ikitoka nje. Kuhusu kutetemeka kwa building, ukiwa kwa madarasa ya chini na watoto wa juu waanze kukimbia wakitoka juu, pengine wanateremka chini, utasikia ni kama kuna mgurumo na mtetemeko mahali. Sasa hiyo yote pengine ni mambo ambayo yanaweza suluhishwa tu na wale ambao ni watu ambao wanahusika na hiyo kazi ya ujenzi.
Tunaomba viongozi wetu hasa MP wetu aweze kuja kulitembelea jengo hili na kuweza kulifungua, na pia aweze kutuma mainjinia wake waweze kuthibitisha kuwa jengo hilo si hatari kwa wanafunzi na hata pia kwa walimu. Akifanya hivyo atakuwa amefanya vizuri. Ona yale madarasa mengine ambayo si ghorofa yako katika hali mbaya na hatari kwa watoto. Kwa hivyo ningependekeza na kuomba msaada ukiweza kutolewa, yale madarasa aidha yaangushwe na yajengwe upya ama aweze kurekebishwa.
Kwa hivyo usimamizi wa shule pamoja na walimu wanaomba tu ikiwezekana kwamba wale wahandisi waje waweze kufanya kupiga msasa, kuangalia jinsi mjengo ulivyo na kuweza kufanya marekebisho kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaosomea hapa watakuwa salama, manake huu ndo mjengo wa pekee ambao wanategemea, manake yale madarasa mengine yalikuwa katika hali mbovu, na tutakuwa tunasubiri kuona ikiwa hilo litafanyika na katika kipindi kipi na kwa upesi upi kuweza kuepuka kuweza kutokea kwa ajali.
Asante sana kutoka kaunti ya Kakamega. Tuelekee kaunti ya Kirinyaga, na kituo kidogo cha polisi cha Gathoge kilichoko katika kaunti hiyo kimefungwa kwa muda wa siku 10. Hii ni baada ya baadhi ya maafisa wa polisi wanaohudumu katika sehemu hiyo kuambukizwa virusi vya korona. Haya yanajiri wakati visa vya maambukizi vimeendelea kuongezeka katika maeneo mbalimbali ya taifa la Kenya.
Ndũthiĩ kũu nĩguo wĩyone ũtukũ ũke magũrũ.
Kulitangazwa asubuhi ya leo hapa kuna virusi za corona, na sasa sisi tuko na wasiwasi sana sababu wengi wetu hawajadungwa sindano, hawajapokea hata matibabu, na tukiangalia hapa hospitali zetu zimejaa watu wale wagonjwa na hakuna security hapa. Kwa hivyo tungeomba serikali ya mtukufu wetu itusaidie watu wapatiwe sindano.
Security hapa itakuwa mbaya, sababu kama kuna polisi wamekuwa wakitusaidia ni polisi wa hapa Gathoge, na wamekuwa wakitupatia service, sababu kumekuwa na ukora mingi sana hapa. Hata sasa hivi tunastuka tutalala aje kama hakuna polisi hapa, sababu wanapiga round na kila kitu, na ile ukora inakuanga hapa ni ukora mingi sana. Kwa hivyo sisi tumesikia sasa, tumeambiwa kama tunataka huduma tutakuwa tunaenda kule Kutus. Sasa tunashindwa kama huduma tutakuwa tunapata Kutus. Utatoka hapa uende Kutus ndio upate hiyo service, si mambo itakuwa imeharibika hata mkaaji wa Gathoge akienda Kutus kutafuta huduma ya police post. Kwa hivyo ile kitu iko, hata kama kuko na hiyo, tungeomba hata kama ni ya polisi wako hapa nini, wako hapa nini PI waweze kuwa wanashughulikia hapa Gathoge hizo 10 days kiisha.
Hii shinda itatupeleka sana juu Kathoge tulipatiwa askari juu ya kusumbuliwa na wakora. Na sasa kama imefungwa tunaona tuko kwa shinda. Mimi nafikiria, mimi naomba PS Kibicho, badala ya police post tutangaziwe imefungwa, wangepanga vile watasaidia hawa polisi wapelekwe hospitali, alafu kama ni patrol base, badala ya kwenda Kutus tungetumiwa askari wanaenda patrol usiku, wanaletwa hapa Kathoge mchana, wanakombolewa nyumba, wanakaa, ndivyo tuendelee na kukaa vizuri.
Foleni ndefu zimeshuhudiwa katika kituo cha afya cha Kiandutu pamoja na hospitali ya Thika Level 5 katika kaunti ya Kiambu baada ya idadi kubwa ya wananchi kujitokeza kupokea chanjo ya korona. Hatua hiyo inawadia baada ya Wizara ya Afya kuidhinisha watu wote walio na umri wa miaka 18 na zaidi kupata chanjo hiyo ili kujikinga dhidi ya makali ya virusi vya korona.
Sikukuja juu nilikuwa nanyonyesha mtoto, lakini saa hii juu ameacha kubreastfeed ndio nimeweza kufika hapa. Watu ni wengi juu saa hii kuna cases kwa vijiji zenye tunajua watu wamegonjeka, familia zenye tunajua. So saa hii juu COVID iko with us na watu tunajua, ndio maana I guess watu wameogopa wakakuja kwa wingi.
Singetokea juu in the first place walikuwa wamesema wanadunga walimu, manurses na watu wenye aged, kulikuwa na conditions fulani, lakini kwa saa hii wanadunga kila mtu, ndio maana nikajitolea nikakuja.
Sikuwa nimekataa kudungwa sindano ile ya wazee ambaye wamefikisha miaka 58. Mimi niko na miaka 76 na niliona kwa sababu nilikuwa naambiwa na daktari ningojee mpaka ile sindano nilikuwa nadungwa sindano 10 kwa ile limonia nilikuwa naye. Nitibiwa, nikitibiwa, daktari akithibitisha niko mzuri, sina budi kukuja kudungwa sindano hii.
Haikuwa inakaa ni kama inatisha vile, lakini kwa sasa tumeona watu tunajua hadi wachanga wakiaga, Na ni jambo nzuri kujikinga.
Wengi wamekuja juu ya ile mambo mzuri wamesikia ya Kiandutu, ati hakuna ufisadi, hakuna kupitana kwa line, na wao wametii na wanagojea kwa hamu ili wapate hiyo chanjo. Watu wengi wamekujia chanjo ya kwanza, wale wamekuja ya pili sio wengi sana, na walimu bado wao wako wengi. Watu wale wakongwe tunawapatia nafasi waingie wa kwanza.
Huku hayo yakijiri siku chache baada ya serikali kuyaruhusu magari ya uchukuzi wa umma kubeba idadi kamili ya abiria, lakini kwa kuzingatia kanuni zilizowekwa za kuzuia kuenea kwa maambukizi ya korona. Sasa washikadau katika sekta hiyo wanaiomba serikali kuruhusu safari za usiku. Wakizungumza katika kaunti ya Mombasa, wahudumu wa mabasi ya masafa marefu wamesema kwamba wamekadiria hasara kubwa tangu huduma hiyo isitishwe mwaka jana.
Ningependa kumshukuru Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa kusikiza malalamiko yetu na kutusaidia ili kufanya full capacity. Lakini hiyo kisiso wafanyabiashara haitutoshi. Sisi tunataka night movement, tuwe sawa kama wenzetu wa SGR na Kenya Airways ili tuweze kufanya biashara. Biashara ni times 2, not times 1. Times 2 ndo biashara tutaona na mahitaji, manake tuna madeni, tuna majukumu ya kufanya hiyo biashara zetu ziendelee.
Watu wengi wanapenda kusafiri usiku sababu ya biashara, alafu pia wakifika inabidi wageuke sababu kulingana na kazi yenyewe ile wanafanya.
Na juhudi za kuleta amani katika eneo la Saku, kaunti ya Marsabit tayari zimeanzishwa. Spika wa zamani wa bunge Francis Ole Kaparo alizuru eneo hilo na kuongoza mazungumzo ya upatanisho na wazee wa jamii zinazozozana ili kuhakikisha amani imerejea katika eneo hilo na kuwafanya waliotoroka makwao kwa kuhofia maisha yao waweze kurejea. Mwezi uliopita nyumba kadhaa ziliteketezwa na takriban watu 9 kupoteza maisha yao wakati ghasia zilizuka katika jamii mbili za wafugaji. Kwenye kikao hicho cha kutafuta amani, wawakilishi wa jamii za Borana, Gabre, Rendile na vile Gabra kumradhi Rendile na Burji pamoja na machifu wao wote wa Saku na manaibu wao walihudhuria.
Mkutano huu ulizaliwa na mkutano mwingine mkubwa kama huu uliofanyika upande wa Nanyuki, na kule waliokuwa walisikizana ama waliamua kwa umoja ya kwamba kuwe na ceasefire, watu warudi kwao, mambo hii ya kuibaiba mali ya wengine isimame.
Tulipendekeza ceasefire isifanyike kwa sehemu ya Marsabit County, hasa sehemu ya Saku. Kidogo kidogo ngali hiko, lakini sasa tunatangaza ya kwamba hiyo isikue mapendekezo, sisimamisho kabisa. Serikali mahali ambao milio ya risasi inatoka, serikali achukue jukumu kuhakikisha yule ambao amerusha risasi ikamatwe, istakiwe kulingana na sheria ya Kenya.
Kama saa hii tukiongea hivi, kuna watu ambaye waishi kwao, na mnapoelewa saa hii kuna ukame ya hali ya juu, hakuna maji, hakuna chochote. Hata ile mtu anaishi kwake ako na shida, na je mwenye aishi kwake ako na shida kiasi gani? Hiyo kabisa ni uchungu kwa kila jamii, na tuwe tunaishi kama ndugu na kabisa. Mimi naenda kumaliza nikisema kwamba wizi ya kuibana iishe kabisa.
Hii kuzozana katika kabila kubwa kubwa, hata wale kama sisi katika Marsabit kabila kama 14 naishi, hakuna kabila ile pata madhara ya hii kuzozana. Amani ni kitu muhimu sana, inaanzia watu wazima mpaka watoto.
Hawa wazee na kina mama na vijana ambao tumekuwa nao watakuwa nguzo ya kuimiliki amani na kusongesha amani mbele na kukataa shetani ambayo itakuja kufuruga amani hiyo.
Naam, tutoke Marsabit huko tuelekee katika kaunti ya Samburu ambako serikali ya kitaifa vilevile imehimizwa kutoa chakula cha mifugo kwa wafugaji ambao wanaendelea kuhangaika kuwatafutia mifugo wao chakula wakati huu wa kiangazi katika kaunti ya Samburu. Vilevile mwakilishi wa wadi ya Wambaa Benjamin Leitore ameiomba serikali kuwanunua mifugo ambao afya zao zinaendelea kudhoofika kutokana na uhaba wa malisho na kuweza kuichinja na kupeana nyama hiyo.
Kuja kuishi tunafukuza tena kwa hapa. Hakuna nyasi huko tena, ni tumetoka ni hivi tu, ng'ombe kukula ishibi. Tukienda shamba ya wazungu kuiba tunachukua.
Ukame iko mingi, tuko na miezi 12 bila kuona, bila mvua. So ningependa kuapili kwa serikali kwamba watakapotoka juu watatoka, basi serikali pia waweke juhudi ya kutafuta nyasi ama vyakula vya ng'ombe ili waweze kuokoa maisha ya ng'ombe ya hao wafugaji.
Ng'ombe hakuna nyasi, hakuna nini. Sasa anaingisha shamba ya watu, anapokosa sisi kwa hapo, anatoka.
Kama wakulima wanaleta ng'ombe kwa wingi, sijui ni mambo ya school fees. Wazazi wanataka kuuza ng'ombe ndio walipe mambo ya school fees huko. Sasa bei iko chini, na mifugo pia imekosa nyasi, kuna shida ya nyasi pia.
Na pia tutaendelea kuongea na vijana wetu ndio waweze kuchunga bila kutumia force ama kutumia bunduki. Tungependa kuona hizo bunduki zote wameweka kando, wanakuja na wanakaa vizuri vile tulikuwa tumeagana. Amaya Triangle Initiative itasaidiana mpaka tuone amani imerudi katika hizi area zote zenye ziko affected.
Mambo ya Laikipia tunasema tunataka mkutano ya watu leaders wa Isiolo na leaders wa Laikipia na Wasamburu na Wapokot. Inafaa tukutane kama leaders, tujue shida iko wapi. Shida isiwe kidole kila siku inalinganishwa, inaonyeshwa Samburu, isiwe kila siku kidole inaonyeshwa Pokot. Tunataka tukae wote, kaunti yote ine, tujue shida iko wapi.
Bila shaka unaendelea kutazama taarifa za MBIU ya KTN. Mtazamaji, nachukua pumziko fupi tu, lakini nitakaporejea tutafululiza hadi katika sehemu ya Nakuru pale tena ambapo tunaarifiwa serikali ya kaunti hiyo ni kana kwamba inajipanga kujenga soko jipya katika kipindi cha miezi 5 ijayo. Usiende mbali.